Eneo la kata ya Ulowa iliyopo halmashauri ya Ushetu, na tupo katika eneo hili la Ulowa namba 5 ambapo kuna machinjio yanayopatikana hapa. Machinjio haya yanatajwa kuathiri wananchi wa eneo hili hasa katika maeneo ya kibiashara, kwa sababu ni eneo ambalo limekuwa likitoa harufu kali zaidi. Moja ya majirani ambao wako katika eneo hili wanasema imekuwa ni kero kubwa zaidi kwao, lakini pia hata wafanyabiashara kama wafanyabiashara ambao wanamiliki nyumba za wageni wanasema wanakosa wateja kwa sababu harufu imezidi kuwa kali. Na Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa jimbo hili, amekuja kutembelea eneo hili kuja kujionea hali halisi na adha ambayo wanapata wananchi. Yapi ambayo yatajiri hapa? Tufuatilie kwa makini kupitia mtandao wetu wa YouTube ambao ni Gold TV. Subscribe kwenye channel yetu upate taarifa zote. Mimi ni Steve Kanyefu, Mr Notification, nipo na D Bash Hussein kwenye upande wa kamera.
Machinjio kwa kweli yako si salama, maana mazingira ukiangalia, hata kama mabwana afya wanachukua fedha hapa za serikali si rahisi, maana si rasmi, maana machinjio yako katikati mwa mji ya watu, miji ya watu. Ukiangalia kutoka eneo la machinjio kwenda mlango wa mtu ni kilomita hata tuseme ni mita 1, ambao maana yake liko katikati ya mji, ni kero. Hata kama ni mlipuko wa magonjwa tunashindwa namna ya kwamba sijui serikali wanalifikiria vipi viongozi wa kijiji hiki. Changamoto kero ambayo tungehitaji kuipata, ama machinjio yangehama yakapelekwa sehemu nyingine tofauti kabisa na haya maeneo.
Hata sisi hii hali inatuia ngumu kwa sababu hatuna eneo la chinjio. Ile eneo tulijenga hapa chinjio, wakati huo bado watu walikuwa hawajaa wengi huku. Sasa baadaye watu ndio wamekuwa wengi, ile eneo limejikuta liko katikati ya watu. Sasa nguvu ya kulihamisha hapa eneo la kuelekea tulikuwa hatuna.
Jadili tukaona gharama, kwa sababu inabidi tujenge la muda kwanza ambalo liwe la kawaida ambalo halitachukua gharama nyingi, kwa sababu tukisema tujenge kabisa machinjio makubwa kabisa yale gharama zitakuwa nyingi. Kwa hiyo tuondokane na hii hapa kero ambayo inatusumbua hapa, bora tujenge chinjio la muda mfupi, ambapo sasa katika kupiga zile gharama zetu ikawa jumla kama milioni 1.
Sasa mnataka mpaka aje rais ndo abaini haya? Yaani hapo kilipuka ugonjwa, kuna usalama wa hawa wananchi? Yaani mlivyo hapo, nzi wanakanyaga wanarudi kwenye familia, nzi wanakanyaga wanarudi kwenye chakula chenu. Yaani leo milioni 1, milioni mnazokusanya kwenye kila ng'ombe na mbuzi ni shilingi ngapi na zinaenda wapi? Sifa kubwa ya kiongozi yoyote, uwe mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, ni kutatua adha inayowakabili watu unaowaongoza, sio kusubiri mpaka aje kiongozi. Leo hapa tunakuja kuomba serikali za mitaa, wenye viti wa vitongoji mlichagulie, watawachagua kwa hali hii? Si wanasubiri kuwazibu tu. Eti mheshimiwa diwani, hii hali kwanza, yule baba mwenye loji alishafunga loji. Wale wanaosali pale waumini wana amani? Watatuombea? Shida yenu ni milioni. Mimi nawapa milioni 1 leo sasa hivi, lakini nawapa siku ngapi? Tunahesabu kesho. Mimi Alhamisi jioni niko hapo machinjioni. Kijiji, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, kazi yako na mtendaji wa kijiji na wakata, Alhamisi nizikute damu pale, na lile dampo lisafishwe na damu ifukiwe isafishwe, nikute watu wameshaanza kulala kwenye ile loji. Msaidieni, sio kwamba kila kitu mpaka watu walalamike. Msisubiri watu kila siku mpaka wateseke. Leo Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ya kuleta miradi mikubwa, lakini tunampunguzia kula kwa vitu vidogo vidogo ambavyo tunaviweza kwenye kata na vijiji. Kwenye kata na vijiji. Hili swala limekuwa la siku nyingi. Mheshimiwa diwani wenu amelia mno, amelalamika mno mama yetu. Lakini watu mkikutana pale ni majungu, kona mbili ni majungu. Acheni majungu, jengeni Ulowa. Jengeni Ulowa. Muda wa majungu umeisha.